Asimama mwamba. Pigia Yesu makofi wewe, piga makofi wewe. Nakuona, piga makofi. Njia yangu iwe ndefu vipi? Haleluya, haleluya. Njia yangu iwe ndefu, ndefu mawimbi. Haleluya. Kwake Yesu asimama salama. Kwake Yesu asimama, ndiye mwamba. Haleluya. Kwake Yesu asimama.
Kweli nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kweli nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu, mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, oh, nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kweli nasimama, ndiye mwamba ni salama. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pigie Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Shangilie Bwana yetu Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Piga makofi yako, piga makofi yako kwa wema. Haleluya. Mpigie Melanie Jackson makofi. Haleluya, haleluya. Barikiwe naye Mwenyezi Mungu. Amina. Haleluya. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nina peke yangu kaa Yesu Kristo, ni kwa wema rehema zako majira naomba kibali chako kwa ajili ya kunena machache mbele Baba ya watumishi wako, nikiomba rehema zako zitangulie sasa na mapenzi yako. Takasa kote vyombo, masikio na mafahamu zetu zitakase Baba, muda usingizi tutanena ndani ya mioyo, ndani ya mafahamu na mawazo yetu ya Mungu rehema, katangulie kote kote sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina, amina, amina. Mpigie Bwana Yesu Kristo makofi. Shangilia, shangilia, shangilia Mungu wetu, maana ametupa uhai na ametukirimia kwa wema na rehema zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ekasu. Uko wazima na Yesu? Amina. Inapendeza, mambo yake inatendeka kwa wema na kwa taratibu zake. Amina.
Amina.
Ni jioni njema, maana imefika ni saa 6 ama ni mchana mwema. Haleluya.
Amina.
Asubuhi tumeambiwa ya kuwa sisi ni nini? Matawi.
Tawi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe ni matawi, na haya matawi tuko katika mti wa uzima ambaye ni nani? Yesu Kristo.
Kristo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akasema mti usiozaa utafanywa nini?
Amen.
Ama hilo tawi lenye ambalo halitaweza kuzaa litafanya nini?
Utakatwa.
Litakatwa.
Takatwa.
Bwana Yesu asifiwe. Je, muulize mwenzako, uko tayari kukatwa?
Amen. Siko tayari kukatwa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushajiuliza mwenyewe huku kukatwa ni kwa aina gani? Unaweza kuwa bado uko hai unatembea, lakini ushakatwa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado nasema Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, ninafanya nini, ninafanya, lakini ulikatwa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena hilo andiko na ujichunguze mwenyewe. Je, ni bado niko katika hili mti ambaye ni Yesu Kristo? Bado ninanyonya maji katika huu mti ambao ni Yesu Kristo? Ni swali ambalo mimi na wewe tujiulize, maana kuna mahali tunaenda na mahali hapo hapataki mzaha wala sekunde moja, hata dot haitakikani. Ni nguo yako ambayo ni vazi lako ambalo limeshikilia katika mti ambao wa uzima ni Yesu Kristo. Vazi lako limepasa kuwa leupe 100 kwa 100 pasipo hata kidoti. Bwana Yesu asifiwe. Je, uliza mwenzako, uko bado katika hilo mti? Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, huo mti bado uko? Wengi tulianza rohoni, lakini mahali tumefikia tunatembea, lakini tulikatwa zamani. Ndio bado tunaomba, ndio bado tunaimba, ndio usiku tunapiga kelele, lakini tulikatwa zamani. Tumekatwa kwa sababu ya nini? Matendo yetu. Tunawaza nini? Tunatenda nini? Tunaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunajipa faraja ya kuwa movie za Nigeria yoyote naziangalia, si zote za kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Si movie zote katika TV imepasa kuangalia ukiwa mteule wake Yesu aishie. Maana anasema, Bwana Yesu asifiwe. Je, mataifa waangalie pornography, mataifa waangalie watu wakisema kwa TV, na wewe mwenye ambaye umeokoka uangalie hilo? Swali jiulize. Wakati hawa unaona kwa TV wanafanya uchafu wao, wewe pia unaona, alafu Mungu Baba nisamee kwa kuona kwangu. Ulijua unaona, mbona hukuacha kuona? Ushakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukakatwa kwa matendo yako mwenyewe katika hali ya kujipa hadhi ya kuwa hivi, huenda Mungu atanihurumia, huenda Mungu atanielewa, maana nikiondoka hapa ndugu zangu wataniona mbaya. Ondoka, wajue msimamo wako umesimamia wapi katika Kristo Yesu, ili uepukane na kukatwa, ili ukasimame katika mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako, unafanya nini? Unatenda nini? Unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo mtumishi Jackson amesimama hapa akasema wengi wamelala, na ni kweli wengi walikuwa wamelala, maana mawazo yao hayako kanisani, mioyo yao imebeba nini? Shida za nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu afike kanisani aombee mtumishi Ongoro Charles, pastor wetu, pastor niombee. Mungu Baba, muondolee uzito, muondolee udhaifu, muondolee unyonge, lakini akitoka mlango pale udhaifu wake anachukua na nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe hujakatwa? Maana kama utaleta matatizo yako yote.
Bwana Yesu asifiwe. Tafakari maisha yako, tafakari njia zako. Yesu tunayemnena na tunamwabudu ambaye tunamwongea kila siku, hana mzaha hata siku moja. Hana mzaha wala kucompromise na mambo ya mwanadamu. Tulinde sana maisha yetu ili tusikatwe. Tusikatwe. Maana kuna repercussion. Sawa sana mtumishi Jackson jinsi alivyosoma katika hiyo Ufunuo Yohana 21:8. Wote wamekusanywa hapo. Wenye ambao walikatwa, wasiotii, waoga, wachukizao, wapendao anasa, walikatwa, walikuwa katika mti lakini wakakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwishoni nini? Kukusanywa, kuwekwa katika ziwa la nani? La moto na kibiriti. Kuna huzuni kiasi gani? Umekuwa hapa ukifundishwa na mtumishi kila siku. Mafundisho umefundishwa, kunenewa umenenewa, kuishia katika ziwa la moto na wenye dhambi uliwaambia kuwa nimeokoka, nao pia ukaingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuchunge sana tusikatwe. Maana ukikatwa hakuna tena kurudi tena kusema ni Mungu nirudi. Ukishakatwa, ukishafika hilo ziwa, hakuna tena. Ikiwa bado tuko hai, tuko na hiyo neema ya kumtafuta Mungu ama Kristo Yesu atusamee na atuhurumie. Na endapo ukisamehewa, sameheka pia. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kumfanyia Mungu yani marudio marudio. Je, tutakuwa lini? Kama kila siku tutakuwa ni kwenda Mungu nisamee, Mungu nisamee. Sunday iliyopita Mungu nisamee, Mungu nisamee. Kwa dhambi ambayo ni moja ulitenda last week, leo bado umetenda. Bwana Yesu asifiwe. Utainuliwa lini katika roho? Utainuliwa lini ili ukapate kufikia yale malengo ambayo Mungu amekuwekea mbele? Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna nyumba nzuri kwa mbele yako, lakini katika huu uchafu ambao umeshikilia, hiyo nyumba hutaifikia. Maana ni baraka amekuahidi kwa atakupa, lakini umesimama wapi? Unaoshwa miguu, unaingia kwa uchafu. Mungu nataka hiyo nyumba. Uko kwa uchafu mwanangu, toka. Naoshwa, unarudi kwa uchafu. Mpaka lini? Hatuna mzaha. Neno la Mungu halina mzaha. Ukioshwa, osheka, ng'ara vizuri na ujua kuwa yeye mwenye ambaye amekuosha hana haja ya kurudia kukuosha tena.
Amina.
Ukimheshimu na kumwogopa, ukijua yeye hana mzaha. Ukioshwa katika uchafu, ng'ara na ung'are, wengine pia waone kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni ndugu alikuwa ni mzinzi, alikuwa ni msherati, ameokoka na kweli wale wasichana walikuwa mama alikuwa nao, aliwaacha na waacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani harudilii matapisho. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Pigie Bwana Yesu Kristo makofi. Shangilia, shangilia Bwana Yesu Kristo. Amina. So tulinde sana tusikatwe katika mto uzima. Tulinde sana. Ndani ya nyumba yako angalia ni nini ambacho kitakufanya ukatwe. Ndani ya kazi yako angalia ni nini ambacho kitafanya ukatwe. Inamaanisha kuwa mawasiliano yako wewe mwanadamu na Yesu Kristo yatakatika kwa sababu ya matendo yako. Wengi wanasema Mungu ameniacha. Hata kuna nyimbo zingine hatufai tukiwa kwa kusikiza. Tangu lini Mungu akamwacha mtu? Iko siku? Hakuna kwa maandiko. Lakini sisi ndio tunafanya nini? Tunamwacha. Mtu anaimba Mungu uko wapi umeniacha? Alikuacha lini? Na wewe ndio ulimwacha kwa matendo yako. Unaimba Mungu uliniacha lini? Lini? Kama angekuacha ungekuwa uko wapi? Unaozea kaburini. Na jehanamu ungekuwa umeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu aliyatuacha sisi na matendo yetu, tunamweka Mungu kando. Tunamfukuza Mungu. Mungu anatutaka tumwambia ngoja. Mungu anataka tunamwambia ngoja, subiri. Tena kunalia Mungu umeniacha lini? Alikuacha. Hata ukiri kwa kinywa chako alikuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu Kristo makofi. Nitarudi tu katika Isaya 66:2. Isaya 66:2. Kwa haraka tu. Kuna jambo hapo limependeza.
Wacha baba ashukishe vitu vyake.
Kitabu ni Isaia 66 mstari wa 2.
Naam.
Nasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
Ndio. Maana mkono wangu ndio ulifanya hivi vyote.
vitu hivi vyote vikapata kutokea.
Vitu hivyo Kapata kutokea, asema Bwana.
asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
Lakini mtu huyu, rudia,
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
sikiza na usikize kwa makini. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia. Jua ya kuwa kama si huyu hakuna mtu mwingine Mungu atamwangalia. Red line. Haleluya.
Amina.
Sikiza vizuri, eh?
Mtu aliye mnyonge,
Mtu aliye mnyonge,
mwenye roho iliyopondeka,
mwenye roho iliyopondeka,
atetemekaye asikiapo neno langu.
atetemekapo asikiapo neno langu. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote. Sisi sote ni mkono wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sisi sote ni mkono wa Mungu uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge. Mtu mnyonge ako sampuli gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu mwenye ni mnyonge ako na sampuli gani? Ana sauti kwa wengi? Bwana Yesu asifiwe. Ana sauti kwa wengi? Bwana Yesu asifiwe. Ana sauti kwa mzee wa mtaa?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata akiwa ni shuleni mwanafunzi, ana sauti kwa wanafunzi wenzake?
Hapana.
Hakuna. Ni mnyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ndiyo Kristo anamwangalia. Hamwangalii katika unyonge wa kiwanadamu, anamwangalia katika unyonge wake mahali amesimamia, ya kuwa anamwogopa yeye, yeye, yeye peke yake. Maana hawezi jipigania na nguvu zake. Akatoka ya kuwa ni wamekaa katika makundi na ndugu zake, wanaongea ndivyo sivyo, ainuke wachape wote. La, hapigani nao kwa mwili, ni mnyonge katika maongeo yao. Wamemwinukia, lakini ameshuka chini akimwangalia Baba, unasemaje? Yesu unasemaje? Ni mnyonge, hana haja kupigana vita vya kimwili, ni mnyonge, hajipiganii yeye. Haleluya. Je, sisi leo tunasimamia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mwenzako, uko mnyonge katika mambo? Haleluya. Tuko katika nyumba, ni mke, ni mume. Bwana Yesu asifiwe. Hata ni mtoto. Je, mtoto uko mnyonge kiasi cha kufanya mzazi wako akumbuke kuwa amekuadhibu vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Mtu mnyonge huyu ndio Kristo anamtaka, ambaye hajipiganii, ambaye hajitetei, bali hata akidhulumiwa vipi, Kristo nipiganie, niangalie. Bwana Yesu asifiwe. Hata amepokonywa ni mali zake, Mungu wa rehema nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hapiganii mwenyewe. Lakini leo tuko makanisani, tukikosoa kidogo twende kwa mzee wa mtaa, tukikosoa kidogo twende kotini, tukikosoa kidogo DC atajua, ndio atajua. Je, hao ndio Wakristo ambao Kristo anawaangalia?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukaambiwa hekima ya Mungu ni nini kwa wanadamu? Ni upuzi. Ni upuzi. Lakini saa zingine watu tunajisahau kwa ajili ya wale ambao wametuzunguka. Wanakuambia utakubaliaje unyonge? Anderson, utakubaliaje unyonge? Hii pesa mwindi hajakulipa wiki nzima, alafu unachukulia hivi tu twende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaangaliwa ni mtihani. Je, atakubali kushuka mambo ya mwindi kama umeamua hivyo? Haya, salama. Lakini si salama. Kwa uso ni salama. Magotini napiga, Mungu nipiganie. Bwana Yesu asifiwe. Ni unyonge ambao unatafutwa. Mwanadamu ameona umeshuka, lakini kwa Kristo una nguvu, una uwezo, maana yuko mwenye ambaye anakutetea. Amina. Haleluya. Tuko wanyonge katika nyumba zetu, tuko wanyonge katika kazi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatufanani na mataifa, hatupasi kufanana na mataifa. Na ukiona uko mahali ambapo unaishi, ukiona uko mahali ambapo unafanya kazi na uko na amani na watu wote, jichunguze vizuri. Jichunguze vizuri mpendwa. Maana kama Kristo kila mahali alipopita walimnusa, yani kama alikuwa ananuka kwao, alikuwa ni kwazo kwao. Maana kile ambacho alikuwa anasema kinararua mioyo, kile ambacho alikuwa anasema kinararua kila wakati. Na kama wewe umeokoka na uko na amani na watu wote, jichunguze vizuri. Je, umelala katika huduma uliyopewa? Maana kama alimchukia Kristo, wewe ni nani asikuchukie? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani asikuchukie? Na katika huko kuchukiwa, ukishuka ndio Kristo anafanya nini? Anainuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Mpigie Bwana Yesu Kristo makofi. Mtu mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, mwenye roho iliyopondeka, tupondeke mioyo na roho zetu, hata neno linapokuja, hata tukalipokee likatuponde ponde, ni mioyo yetu, ni mawazo yetu, hilo neno ambalo limeshuka sawa sawa jinsi nalivyotangulia limetangulia. Acha moyo wako ukapondeke. Moyo wako haukupasi kubeba awaye yote, ila nani? Yesu Kristo peke yake. Kwa nini tunabebana? Kwa nini umbebe mwenzako? Kwa nini umbebe ndugu yako? Kwa nini ubebe wazazi wako? Kwa nini ubebe wafanyikazi wenzako? Huo moyo umepondeka kweli? La. Bwana Yesu asifiwe. Moyo uliopondeka, moyo ambao haubebi mtu. Leo hii tuko makanisani tunabebana. Tunabebana. Hata unapopiga magoti ukiomba Mungu nisamehe, lakini hilo la kumbeba mwenzako limesimama. Maana kwa Mungu hakukai uchafu na wala hautakuwa hata siku moja. Moyo wako, kuna andiko linasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana kwa nini? Yeah? Chemichemi za nini? Za uzima. Uzima na mauti wa hapo moyoni ndio unaanzia. Mtu akitaka kuwa mtu haikuji hivi hivi. Moyo ingie kwa akili, kitendo kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza moyo wako. Chunguza sana moyo wako. Umebeba nani ama umebeba nini? Ikiwa umebeba Kristo Yesu, nina hakika ukitembea njiani wewe ni maombi. Ukifanya kazi yako unaosha vyombo, Mungu takasa nyumba yangu unaosha. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni Kristo peke yake. Lakini kama ni Kristo, kama umebeba wengine, ninaosha vyombo Anderson, lakini aliniudhi juzi. Naosha vyombo, kutatakasika vipi? Hivi vyombo ambavyo kawaida naosha ni kiombo ambacho ni mimi. Wakati nasema kitakasike na bado nimebeba, kitatakasika vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna, hakuna na hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Tawala, tawala Bwana, tawala, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala, tawala na tawala, tawala, tawala Yesu, tawala, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala mioyo yetu Baba, tawala, tawala, tawala. Atetemekaye asikiapo neno langu. Huyo mtu ndio Mungu anamwangalia. Mwenye ambaye anatetemeka akisikia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwenye ambaye akisikia hilo neno na ya kuwa si la mwanadamu, atetemekaye, huyo ndio Mungu anamwangalia. Huyo ndio Mungu anapendezwa naye kila siku, kila wakati, ya kuwa hana ubishani na hilo neno, maana anajua si lake bali la kumchonga. Haleluya. Ni wangapi hapa tulipo katika hema? Ukisikia hilo neno utatetemeka? Ama utamwangalia Anderson anahubiri, acha ahubiri aende. Ukasahau yeye ni mtumishi na ametumika kukupatia chakula cha nani? Chake aliye juu. So utamwangalia Anderson, hutatetemeka. Je, utakuwa kwa nani? Hata ukiomba waomba nini? Na kama hilo neno hujatetemekea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaangaliwa hapa, moyo wa kubondeka. Moyo wa kubondeka, mwenye ambaye anatetemeka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa venye dhambi huwa inaingia ndani ya mtu. Ifikia mtu leo anavaa ni trouser. Haleluya. Ya kwanza ni mama ataanza kuvaa baika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi naheshimu Mungu, lakini ushanenea ukaambiwa baika hazifai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi navaa baika, sionekani, mama mtumishi anioni, watumishi anioni, navaa baika. Itafikia mahali atafute short ya kawaida ainunue, si navaa kwangu nyumbani, si ni mkono mume wangu, hakuna neno hata na kusema kwa pasta, si atajaibisha mwenyewe. Kutetemeka kumfanya nini? Kunaisha, kunaisha hatua kwa hatua, mwishowe Ataenda chukua trouser sokoni, ataivaa, niko kwa nyumba. Mwishowe mtumishi Charles Ongora abaki ha mama. Atatafuta mahali ya kukimbia, lakini hakuna. Aibu. Kutetemeka mbele za Mungu hakuna. Na hapo itakuwa sasa ni ile unangojea kibiriti na moto. Maana moyo kutetemeka uliua mwenyewe katika hali ya kuangalia mwanadamu mwenye ananena, ukasahau ya kuwa yuko mwenye ambaye ananena. Dhambi katika kumaliza mwanadamu haianzi siku moja. Shetani huwa ako na mpangilio wa kila mmoja. Ukimshinda katika hili, jua kuna lile ambalo anangojea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata leo kwa wenye ambao wanasonga, haijaanza siku moja. Ni mara ngapi imenena kwa madhabahuni? Mara nyingi. Maandiko mnajua. Mnajua. Je, kutetemeka kuko wapi? Huko kutetemekea hilo neno ama hili la nani? Si la Mwenyezi Mungu, si la Yesu Kristo. Kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mzee Tuta akiambiwa tafuta mpango wa kando, asema hapana, siwezi tafuta mpango wa kando maana natetemekea, naogopa Mungu, niko na mke mmoja. Ni kutetemeka huko. Ni kijana leo ananyoa mchoro hivi. Akikubali kunyoa, jua kutetemeka kwa mbele za Mwenyezi Mungu hakuna. Maana najua kunyoa hivyo ni kujiingiza kwa nini? Kwa Illuminati. Bwana Yesu asifiwe. Ni kijana ananyoa boksi, ameenda kinyozi. Ninyoe vipi? Chonga hivi, chonga hivi. Weka mstari hapa. Jua akijipeleka hapo, kule kulitetemeka ile neno kulisha zamani. Amebakia tu ni boksi. Ni ajihurumie sana, arudi amwombe Yesu Kristo amrehemu na amhurumie ili akapate kubadilika. Ile hali ya kutetemeka ndani yake ya kuheshimu neno lake ikarudi 100 kwa 100. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Imetupasa kutetemeka ukisikia hilo neno. Haina mzaha wapendwa. Maana Biblia inasema hata ni heri hungelisikia, ungekuwa na afueni kidogo. Lakini ulilisikia na huku hukulitenda wala hukulitii. Je, utakaa katika hiyo malango? Utaingia katika hilo lango ambalo hakuna hofu wala wazo lolote ambalo linaingia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndakala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hao ambao wanamtumainia Yesu Kristo, sawa sana na Zaburi ilivyosema, ndio hao jinsi wanavyokaa, wenye kutetemeka. Maana katika ile Zaburi ambayo imesoma, Zaburi 25, wamtumainia Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatikisika milele. Kama mlima unavyozungukwa Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu mwenye ambaye ni mnyonge, yule mtu mwenye ambaye anatetemekea neno, yule mtu mwenye ambaye ana hofu na hilo neno, amezungukwa na mlima. Amemzungukwa na mlima. Venye Jackson amesema kuna watu wanapigwa makofi lakini yeye hapigwi. Amezungukwa na mlima wapendwa. Inapendeza haipendezi? Umezungukwa ukitembea njiani, umezungukwa ukiwa kazini kwako, umezungukwa sababu gani? Umnyonge mwenye ambaye unatetemekea huyo Yesu Kristo peke yake. Hao ndio wanalindwa. Je, wewe mwenye ambaye hutetemekei? Bwana Yesu asifiwe. Unakaa tu kwa rehema. Kwa rehema Mungu akingojea huenda siku atanikumbuka arudi katika ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lipi jema? Ukae kama mzazi anajua mtoto wangu huwa anisikii. Yuko tu anisikii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko mtoto ambaye mzazi wake anamtoto kabisa afanya, mzazi uko wapi mwanangu, unasikiaje? Hapo ndio imepasa kukaa. Ya kuwa hata ukiinama kidogo ukiomba tayari hiyo line inafunguka straight. Lakini yule mtoto mwenye ambaye asikii hata akiingia magotini mpaka Mungu aanze ni nani huyu? Hauko ndani ya moyo wake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Hausikii, hautetemekei hilo neno. Wewe hauna hofu, hauna connection ile ambayo imepasa kwa wale ambao wanazungukwa na huo mlima. Mpigie Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Imetupasa kwa nini kutetemeka kila siku, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ni kazini, ukiwa ni njiani, tetemekea huyu mmoja mwenye ambaye anaweza kuua mtu na kumwelekeza wapi? Jehanamu. Shetani hana kitu.
Shetani hana kitu. Lakini wengi tumekubali kwa sababu wale ambao wamezunguka, tukasema hili, huenda hili, huenda hili. Je, msimamo wako uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mathayo 12. Tamalizia hapo. Mathayo 12 kuanzia mstari wa 33. Ni mambo ambayo yako hadi 37.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 33.
Naam.
Nasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri,
Ndio. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri,
au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya.
au fanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya.
Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana.
Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana.
34.
Naam.
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
Maana kinywa cha mtu huyanena yaujazayo moyo wake.
Maana kinywa cha mtu huyanena yaujazao moyo wake.
35.
Naam.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema,
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema,
na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
36.
Naam.
Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Naam. Kila neno lisilo na maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
37.
Ndiyo.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki.
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Amina. Mpigie Bwana Yesu Kristo makofi. Neno ni hilo moja. Mti mzuri na matunda yake. Fanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au fanyeni mti kuwa mbaya kwa matunda yake kuwa mabaya. Maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anatutambua, maana yeye ndio mti wa uzima, sisi ni matawi. Anatutambua ama anakutambua wewe ndugu na dada. Ukiwa tawi uko vipi? Umesimama vipi? Anakutambua. Anakutambua vyema. Ni heri kila mmoja ajihurumie mwenyewe. Yesu Kristo nihurumie, ili Baba nisitoke katika huo mti wa uzima, nikakae nikazidi kunyonya haya maziwa, haya maji, hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe sana Yesu, tuwe ndani yetu na unyenyekevu na kuogopa sana yeye na kumheshimu sana yeye, ili matunda yetu yakapate kuwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale ambao hamuogopi Yesu Kristo, matunda yao si mema, matunda yao si mazuri. Wanachukia watu, wanadhulumu watu, matunda yao wenyewe yanaashiria jinsi walivyo. Mti wao ambao wamesimamia ni shetani, lakini ukiwaambia wamesimamia shetani watasema sivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno liko wazi. Mti mwema matunda yake yatajulikana, mti mbaya matunda yake yatajulikana. Haleluya. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Bwana Yesu asifiwe. Sijaita mtu nyoka, ni neno. Jichunguze mwenyewe. Umzao wa nyoka. Wewe ni nafsi yako, jichunguze mwenyewe. Je, mimi ni mzao wa nyoka? Je, ninaogopa Mungu? Je, ninaheshimu Mungu? Je, ninakaa sawa venye Mungu anavyonena neno lake? Je, ninaheshimu watumishi wa Mwenyezi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Jichunguze mwenyewe, wewe mwenyewe, na ujiangalie umesimamia wapi, uzao wa nyoka ama uzao wa Yesu Kristo aliye hai. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Maana uzao wa nyoka ni uovu, matendo yao yote ni maovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama akiamua kwenda na bwana zingine anaenda nao, hana shida na hiyo. Ni baba akiamua mpango kando kama saba, hana shida. Ni kijana hajafika hata kuoa, amepanga vijana wavulana hivi. Ni mvulana kabla kuoa amepanga wasichana mlolongo, akidanganywa Pumbululu, anadanganya mwingine mtu hapa, anadanganya mwingine Magongo, na hayuko sawa. Uzao wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa nyoka jinsi ndivyo ilivyo, maana ulimi wake ni laini, unarambaramba kila mahali. Uzao wa nyoka hauna hofu ya Mungu, hauogopi. Hata maandiko yanaposoma, hata wakati mtumishi Charles anahubiri hapa, hauna hofu. Mtumishi Hubiri ukimaliza mimi nashika yangu. Uzao wa nyoka, hakika hauna hofu ya Mungu, na wako hivyo, na ni watu ambao wanajifanya wako na wanasapoti mtumishi, lakini kesho, maana kile ambacho kiliwaleta walidungadunga wakaribu na ndivyo kuondoka. Uzao wa nyoka. Piga Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Bwana Yesu asifiwe. Utaambiaje watu Yesu Kristo anaponya, Yesu Kristo anaokoa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Utawezaje kuwanenea hayo na wewe mwenyewe ukiumwa Panadol nisaidie? Wawezaje kunena mema na wewe mwenyewe mtenda mabaya? Haya mabaya hayaonekani, mema ndio nataka yaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaambia watu Yesu Kristo analinda, nimelindwa usiku wote, hata siogopi mtu. Nyuma kuna karizi nashika usiku kabla ulale, naomba ulinzi, nilindwe, paka wote, panya wote. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Huku unaambia wengine kwa macho, Yesu Kristo analinda, anaokoa, lakini kairizi kako, kafingo kako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo umekaa umeruhusu hata kwa boma lenu kumewekwa kachupa hako. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa koma. Koma ziko umeziweka hapo, ulinzi kwa watoto wanaita mafingo, kwa boma liko na umekuruhusu mnakaa hapo.
Baba Mulungu
Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kuambia mema wengine na wewe mahali ambapo umesimamia kuna hao miungu na umekubali kukaa katika hiyo sehemu, baada ya kuambia kuwa tutoe hizi hata tuite jina moja la Yesu Kristo likatupatia ulinzi katika familia zetu. Haleluya. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Acha yale mema ama mema ambayo tunanena na yadhirike na pia na sisi wenyewe. Kile ambacho unanena acha kikakunene wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo umesimamia, acha ukisimama uonekane wewe, lakini usio mtu muwili kwa mmoja, ya kuwa yuko kwa mema na yuko kwa maovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazao moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo, mtu mwema, kuna jambo, mtu mwema na mtu mbaya. Haleluya. Katika wawili waliooana, Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kupata uzao, Bwana Yesu asifiwe. Je, unanena nini wakati mnaenda huko ama mmefikia hapo? Kwa sababu maneno yana nini? Yana uhai. Maneno yanawisha na maneno yanafanya nini? Wakati ndugu na dada wameenda kupata mtoto, wamegombana, huyu mwenye ambaye anampata hapo, mmempatia uzima, mmempatia nini? Kugombana, maisha yake mmeharibu leo. Hata ni heri hamngeenda katika hiyo shughuli. Uzao wa nyoka, mwanena lakini mwadhuru wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mchawi atakukamata kwa sababu hujasimama vizuri. Ndani yako kuna uovu na yeye ni mwovu. Atakuangalia kwa macho, atakunenea ndani ya moyo wake. Akianena kwa Mungu iko dhahiri aliyonena, maana hakuna jambo fiche kwa Mwenyezi Mungu, hakuna jambo fiche. Ni mchawi atakwambia wewe leo sio kama utaishi. Hajakunenea kwa uso, amekusalimia vizuri, unaendelea vizuri, uko salama, lakini ndani ya moyo wake wewe hii jioni sio kama utatoboa, na itakushika kweli, jioni utaenda. Kwa sababu gani? Ndani yako hauna ulinzi wa Yesu Kristo. Huyu ni mchawi, hajakutembea na tunguri, lakini kilicho ndani yake kimenena kwa Mungu iko dhahiri, ni neno lenye uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa kesheni sana mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Kesheni sana. Kukesha huku ni kukesha kwa alert, ya kuwa unatembea uko alert, unaangalia venye kuko mazingira, unaangalia hawa watu wanaongea nini. Ikiwa ndani yako umejaa maombi, hata mwenye ambaye kukunenea macho hata kuangalia, maana macho yako yatakuwa ni moto. Salamu zako ukimsalimia utamuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwenye ambaye ni mnyonge, ni mnyenyekevu, anayemjua Kristo Yesu, anayekaa ndani yake na kwa kumkiri kwa kinywa. Ukisalimiana naye ikiwa ni mwovu, unaharibu vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Huko Kitambo nyumbani kuna wengi wanamjua Mzee Gilead. Bwana Yesu asifiwe. Alitembea huko kwetu. Namfahamu Gilead. Mzee Gilead amjui? Mchungaji Mtaita wa elimu, sio alianzisha elimu na kanisa alikuwa nayo hapo Magongo. Alikuwa akipita akienda kuomba kwa mlima usiku, amekesha mlimani, akirudi wachawi na washirikina mara kwanza wakisalimiana na yeye, vitu zao zote kalas zinaisha nguvu pa hata mahali walikuwa wanaenda hakuna kitu. Ikafikia mahali wakimuona kila mmoja kando kando, maana wanajua huyu kile ambacho amekibeba tukikutana na hivi vyetu anavizima. Bwana Yesu asifiwe. Ni huyo. Na je, sisi tuko wapi? Ndio maana ikafikia mahali huko Taita akasema imo nguvu rekondigi na mashiniko, imo nguvu ndani ya Yesu Kristo, nguvu, nguvu ambayo mchawi hata akikuona apende kando akupatia njia. Ulichobeba ndani yako, kile kilicho ndani yake hakiambatani na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uzao wenye kunyenyekea, wenye kubondeka. Bwana Yesu asifiwe. So tujitahidi sana katika kutenda mema na kuongea mema, ili tusije tukakatwa katika mti ulio mbora, mti wenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazao moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema na hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa, tumenye tuko Mombasani. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ni mama amekaa uswahilini, kutukana naye si issue kwake, na huku Bwana Yesu asifiwe. Akipata mtumishi Charles Ongoro, Bwana Yesu asifiwe ndugu, na huku mtoto anamwambia umba wewe. Wapi? Kwa kinywa chako mtoto hata kwa mbwa, lakini ndani yake umejenga mbwa, mala umeweka mwenyewe kwa mdomo wako mzazi. Maana mbwa ni nini? Umbwa kiroho ni nini? Roho ya usherati inatokana na nini? Bwana Yesu asifiwe. Umemwita mbwa, unamwona anatembea tembea na vijana na msichana wako, unaanza kulalamika, imetoka wapi? Ukasahau umwambia umbwa wewe. Ulijenga mwenyewe ndani yake katika hali ya hasira zako, ukashindwa kujiangalia kuwa huyu amenikosea, lakini sifai kumtamkia kuwa umbwa, sifai kumtamkia kuwa mjinga. Ndio watoto wako shuleni, ulimwambia mjinga hata ushike kitu. Haya, shuleni ashiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ako ile below average, hapandi exceeding expectation kwa sababu ya kinywa. Kinywa cha mzazi kilinene mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa, kinywa, kinywa vinaua. Tunaua baraka zetu za watoto wetu kwa vinywa vyetu, sawa sawa na mataifa. Mtoto akikosea, fimbo chukua, mchape. Lakini chunga sana yenye ambayo unamnenea, maana imepasa kunena baraka na imepasa kuona kwa nini baba amenipiga. Hata akirudi baadaye akuite baba, mama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tubariki watoto wetu, maana tumeambiwa kwa kinywa chetu, kwa vinywa vyetu mema tutahesabiwa, kwa vinywa vyetu kama umesema mabaya yatahesabiwa. Je, umesimamia wapi? Bariki watoto wako. Ukiamka asubuhi, omba nao, waekelee mikono kama baba mzazi, kama mama mzazi. Mungu, linda watoto wangu watakaoenda shuleni, kokote watakapita, walindwe, umewabariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio wanatoka kama mbuzi zinaingia kwa zinaenda porini, zinaenda nini? Zinaenda porini, kila mmoja anashika njia yake. Sivyo? Wenye ambao tunamjua Yesu Kristo, wateule. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilishe hali zetu, tutumie hii silaha kuyatenda na tukayayote tukayone hatimaye yatadhihirika ndani ya maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tulinde sana kukatwa, maana tukikatwa si jambo jema. Tumegharamika miaka mingi katika kuomba, katika kufunga, alafu mwisho unakatwa, unaishi kama ama unaishia katika ziwa la moto. Ni huzuni iliyo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nitatamatia hapo. Mwenyezi Mungu abariki. Yesu Kristo azidi kutunua na tulinde sana kukatwa kila mmoja, bali tukabaki kuwa katika Kristo Yesu kwa matendo yetu, kwa kunena kwetu, kwa kuongea kwetu. Tukeshe sana hiyo hali na tumheshimu mchungaji wetu. Tupate kusimama kwa ajili ya maombi.
Back up akuje nyuma. Na mwenye mahitaji songe mbele. Tuamini Yesu Kristo anatenda, anaponya na anaokoa. Moyo wako ondoa mawazo yako yote. Ukiomba unaombea ni watoto wako, ukiomba unajiombea mwenyewe, unaombea ni kazi. Moyo wako usiweke shaka ya kuwa je, nitaipata. Ukiomba neno ya kuwa Mungu nisaidie, subiri, atakutendea kwa muda ambao unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tuombe tukijua kuwa yuko na anatenda, na anatenda kwetu sote kila wakati. Ni moyo wako uachilie, mawazo uyaachilie, Yesu Kristo akapate kutawala mioyo yetu na mawazo yetu. Maliza kujiombea, tuombea watumishi wa mbele katika yote ambayo anapitia. Yesu Kristo akapate kugusa yote ambayo anapitia, wakapate kuondolewa. Amina. Na watoto wote pia mfunge macho muombe, msiangalie. Kuomba ni kuomba. Hakuna cha mtoto, hakuna cha mtu mzima. Kuomba ni kuomba kwa imani. Mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Yesu, simama, simama mwenyewe Baba, simama, simama mwenyewe, simama Bwana, simama mwenyewe Yesu, simama, simama mwenyewe, oh, simama mwenyewe, Usimame, usimame kwa ajili ya maisha yetu Mungu rehema. Baba, ni neno lako kazidi kulisimamisha Baba, ukamwizidi kuingia katika hema lako Mungu rehema. Naomba ni kibali chako, uwezo wako, mamlaka yako Jehova. Ni mioyo Baba iachiliwe, iachiliwe Mungu rehema. Ni mioyo iachiliwe, mawazo machafu yakaondoke Baba, ili Baba tukapate kuliita na kutukuza jina lako. Anga lote liachilia maombi kote kote ni moto. Achilia moto kote kote kutawanya. Vyote vya kutawanya vichomeke Mungu rehema. Yesu tawala, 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 tawala. Wala Baba tawala, uwezo na nguvu zako kadhihirike kote. Katika jina la Yesu Kristo, mwambie Mungu alinde, lindeni watoto wako, tubu kote kote. Hata kiwa ulinena mabaya kwa ajili ya watoto wako, hata ulikiwa ulinena mabaya kwa ajili ya wazazi wako, mwambie Mungu akuhurumie, akusamehe dhambi na makosa yote uliyotenda chini ya jua. Wenda katika kinywa chako ulitenda yasiyopasa kutenda, wenda uliwaza yasiyopasa kuwaza. Mwambie Mungu akusamehe masichana leo Baba. Yesu, rehema mikononi mwako Jehova, rehema, rehema kwa mioyo iliyokosea Baba na rehema Baba, kumbuka wasamehe dhambi na makosa yote Baba. Omba kibali chako na nguvu zako Jehova, mioyo uzito kwa kila ukapate kuondoa rehema. Katika jina la Yesu Kristo Baba, tawala, utawale, utawale, utawale Baba. Rehema Yesu, rehema kwa mioyo, kwa fahamu Jehova, rehema kwa mawazo, rehema kwa yote tulionena, rehema Baba kwa yote tulionena kwa rehema. Tuko mbele zako tukiomba kibali chako Baba, ukatuhurumia sawa sawa na mapenzi yako Baba. Tawala Yesu, miliki Baba Yesu, vunja vunja ngome zote za mizimu na mizimu, vunja vunja ngome zote za watesi kwa rehema. Tawala Baba, ndio utawale, mawazo utawale, ukaachilia kibali chako na nguvu zako Mungu rehema. Katika jina la Yesu Kristo tawala mbele ya Mungu kwa rehema zake, akakupiganie, akakupigania ni uzao wako, akapigania watoto wako. Yesu anapigania, Yesu anaponya, Yesu analinda, Yesu anaokoa kote kote. Wewe Yesu kwa rehema zake katika yote ulionena, wenda ulinena mabaya katika watoto uliozaa Baba. Yesu rehema kote, rehema Baba, tuomba kibali ya kibali, kibali Jehova, kibali, achilia kibali chako tuhurumie mikononi mwako. Kwa yote tulionena Baba, tuomba ni rehema. Kwa yote tuliowaza Baba, tuomba ni rehema. Rehema Yesu, rehema mikononi mwako Baba, ni mioyo tukasafishike mikononi mwako. Tawala, tawala, tawala Baba, kila moyo katawale, ni mawazo yote Baba katawale mikononi mwako. Ondoa udhaifu, ondoa unyonge wote wa kila Baba. Tawala Yesu, miliki kote kote, nguvu iachiliwe. Nguvu iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe. Heka achiliwe na nguvu yako Mungu Baba, iachiliwe. Heka achiliwe kupona, pona, vunja mioyo yote. Mioyo ikavunjike, mawazo ikavunjike Baba. Yesu tawala, bomoa vya kubomoa Baba. Maana Baba yako ulituweka kwa adhabu Jehova ya kubomoa na kutawanya vyote kote kote. Oh, tawala na tupigane mchana wa Jehova Jireh. Tawala Yesu, tawala, tawala Yesu. Amani kibali chako Baba yachelewe kwa ajili ya uponyaji wa mioyo Baba, kibali kiachelewe mioyo yote Baba, ikazidi kuiponya kwa itakase Baba, utakase, utakase ni mioyo itakasike Baba, utakase, utakase ni maradhi magonjwa yote Baba, ni rehema mikononi mwako kwa ajili ya mioyo yote. Jehova tawala, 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 utawale, utawale, utawale Yesu, tawala Baba, ni mioyo kaitakase, utakase, takasa Baba, ni mioyo utakase kwa rehema, kasa mioyo takasa, takasa Yesu, no uchafu wote wa kwa rehema yote, vyote vilivyoshika mioyo kapate kuondoa kwa rehema, utawale, utawale, utawale Mungu rehema. Tawala Yesu, tawala Yesu, tawala Yesu. Utakasa ni mioyo, takasa ni mawazo, takasa ni ufahamu, takasa kwa rehema, takasa kote kote, ni nguvu ya ajili yako Mwenyezi Mungu iachiliwe. Yesu, achilia nguvu zako na uwezo wako Baba. Malaika Mikaeli katakata ushirika na uchawi wote kwa rehema, kote kote, shona nguvu tawanyike kwa rehema, udhaifu nyongo kila kote kote kwa rehema Jehova. Tawala, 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 tawala. Tawala Yesu, miliki kote kote, ni nguvu ya achilio yako Mwenyezi Mungu ikatande kote kote, kwa kona kwa hema lote kwa rehema, nguvu ya achilio uwezo wa achilio Yesu Kristo kashuke ukatande ukabomoa vya kubomoa Jehova Jireh, bomoa ushirikina uchawi wote kwa rehema Jehova, bomoa uchawi uganga wote kwa rehema, mailizi yote yachomeke, yachomeke ni moto, moto kote kote, kuchoma kuvunja kote, wanya uchawi na uganga wote kote, wanya mailizi mapigo yote kote kote, ni moto ashina nguvu kote. Tawala Yesu, miliki bomoa mizimu yote. Tawala Yesu, bomoa ushirikina kwa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Tawala, tawala, tawala Yesu, ni mioyo iachiliwe, iachiliwe, ni mioyo yote iachiliwe kote kote Jehova. Tawala, tawala, ni mioyo iachiliwe, uzito wote wa mioyo kapate kuondoka kote kote, moto kote kote kama iachiliwe kwa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kibali chako, ni nguvu yako iachiliwe, iachiliwe Jehova. Tawala, Vyote vyote kote kote ni moto Jehova. Tawala, tawala, tawala Yesu. Asante kwa nguvu zako na kibali chako. Asante kwa wema na rehema zako Jehova. Asante kwa kibali chako Jehova. Asante Yesu, tawala Yesu, miliki Yesu. Kwa kibali chako Baba, kwa uwezo wako na nguvu zako. Tangulie Baba, tangulie Yesu Kristo.
Ndiyo Yesu.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo nakabidhi Baba ni mtumishi wako mikononi mwako.
Ndiyo Bwana.
Naomba ni uhe na rehema zako Mungu wa rehema mikononi mwako vyote ambavyo vinamtatiza ni maisha yake Baba, kwa mamlaka na nguvu zako na uwezo wako Yesu uliotupa mikononi mwako Jehova, ninaseta chini vifungo vyote ambavyo vinamwandama, ninaseta chini vifungo vyote vya mizimu Jehova, udhaifu nyongo kila Mungu wa rehema na Jehova Jireh, kote ukatawale kutoka, utoke udhaifu katoke Baba, utoke kote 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 Mesia, utoke kote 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 Mesia Baba, achilia uwezo na nguvu zako Baba, moto kote ukachome uchafu, moto ukachome mizimu yote, moto ukachome ushirikina kote, moto ukachome ushirikina kote, moto kote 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 Baba.
Yes. Yes. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Yes. Seta. Toke. Yes. Toka. Toka. Toka wamekusikia. Achilia Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Choma. Choma. Choma.
Jehova mtetee na mpiganie, ulinzi kote kote kwa maisha yake, ulinzi kwa watoto wake Mungu wa rehema, ulinzi Baba na baba, ulinzi kote kote Baba, kwa yote ulinda Mungu wa rehema, naomba ni kibali mhurumie mikononi mwako Baba, naomba kama uko muonekane Jehova Jireh, muonekane Baba na uzao na familia yake, muonekane Baba na mume wake Mungu wa rehema.
Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu Kristo. Naweza Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana.
Baba ni ndoa yake apate kuona amani Jehova, wote wale ukalete mikononi mwako, achilia amani yako ndani ya kila mmoja ndani ya nyumba Jehova Jireh, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa rehema.
Onekana. Ndiyo Yesu Kristo. Ndiyo. Achilia Baba. Yes.
Utawale, utawale Baba mtumishi wako Baba, naomba ni kibali chako muonekane ule na Baba, umtakase moyo wake, fahamu zake, akili zake Baba, naomba ukapigana vita vyote vinavyomwinda wote ambao wanamwinda Baba mtumishi wako na mkononi mwako, na kuchoma ni moto achomeke kote, wote wanaowinda ni maisha yako achomeke kote, achilia maisha yake na mwili wake achiliwe, achilia fahamu zake na akili zake Jehova Jireh.
Ndiyo Bwana. Yes. Takasa Bwana. Ndiyo Bwana. Yes. Achilia. Achilia.
Magonjwa, madhaifu yote kila Mungu rehema, yote ya kuja tanyinde kote Mungu rehema, katika jina la Yesu Kristo Baba yangu.
Ndiyo Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo.
Baba naomba ukapigane mikononi mwako, yeye na ndugu yake mikononi mwako, achilia kibali, kibali Jehova, kibali cha uponyaji Baba ndani ya nyumba yako mtumishi wako na Mungu rehema, achilia kibali cha uponyaji wako sasa na mapenzi yako Baba, naomba ukapigane sasa na ukorofi lako, ukatawala, ukapigane Mungu rehema, tawala Yesu miliki kote kote Baba, nyumba zote za watumishi wako zimiliki Jehova Jireh.
Yes. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana, achilia kibali. Yes. Tawala. Yes.
Baba tawala, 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 utawale, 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 tawala nyumba zote za watumishi wako Baba, naomba kibali ukapigane Mungu rehema, achilia ulinzi wako na kibali chako Jehova, madhaifu manyongo yote yale na Mungu rehema, katika jina la Yesu Kristo kapate kuondoa Jehova.
Tawala Bwana. Tawala. Tawala. Yes. Ndiyo Bwana. Yes.
Asante kwa kibali chako Jehova.
Asante Masihi.
Asante Yesu. Tawala, takasa Yesu, takasike Baba.
Asante Bwana. Yes.
Takasa, takasa, takase.
Takasa Bwana.
Uamini Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Baba Yesu anaweza. Amini Yesu anaweza. Yesu anaweza. Baba Yesu anaweza. Yesu anaweza. Amini Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Amini Yesu anaponya. Yesu anaponya. Yesu anaponya. Baba Yesu anaponya. Amini Yesu anaponya. Yesu anaponya. Baba Yesu anaponya. Yesu anaponya. Amini Yesu atakasa. Yesu atakasa. Baba Yesu atakasa. Yesu atakasa. Amini Yesu atakasa. Baba Yesu atakasa. Yesu atakasa. Yesu atakasa. Asante Yesu.
Asante Baba.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Baba.
Yesu Kristo.
Ndiyo Yesu.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo
Ndiyo Yesu Kristo.
Ndiyo Baba.
nakushukuru Baba kwa ajili ya mchana Mwema Baba, chukua Mungu rehema.
Ndio Yesu.
Asante kwa ajili ya ibada Baba
Asante
Asante Baba.
kuanzia asubuhi Jehova. Umenena nasi ndani ya mioyo na fahamu zetu na kizazi Jehova.
Ndiyo Bwana,
Ndio Yesu.
Umenena Baba kutumia na watumishi wako jinsi ulivyonena Mungu
ndiyo
Ndio
rehema.
Yesu,
Yesu.
Sema ni asante kwa neno lako Baba.
Asante Yesu.
Naomba neno lako kalipande ndani ya mioyo na fahamu zetu Baba.
Ndio Baba.
Neno lako kaliweke ndani ya mioyo na fahamu
ndiyo
Ndio
zetu Baba.
Yesu,
Yesu Kristo.
Ukalipande Baba lisitoke ndani ya mioyo yetu Mungu rehema.
Ndio Baba.
Ukatuwezeshe Baba kukufuata sawa
ndiyo
Ndio
sawa na
Bwana.
Yesu Kristo.
neno lako. Ukatuwezeshe Baba kuona mema maisha na njia zetu Mungu
Ndio
Yeah.
rehema.
Baba.
Asante kwa waimbaji mikononi mwako.
Asante Yesu Kristo.
Asante Bwana.
Mungu Baba umetuwezesha kuimba na kulisifu na kutukuza jina lako.
Ndio Baba.
Wasema ni asante kwa kipindi cha Mungu rehema.
Asante Baba.
Yes.
Asante kwa vyote ambavyo umetendeka Baba.
Asante Yesu.
Hata Baba majira masaa Mungu sema ni asante.
Ndio Yesu.
Maana Baba umetutendea, umetukirimia Mungu rehema.
Asante Bwana.
Ndio Baba.
Umetutendea, umetujalia na rehema zako Mungu rehema.
Ndio Yesu.
Baba tuko wazima tunasema ni asante.
Asante Baba.
Asante hata Baba kwa ajili ya mchungaji Chasongore mikononi mwako.
Asante Yesu Kristo.
Asante,
Baba mzidishie uzima na fahamu yake Mungu rehema.
Ndio Yesu.
Ukamjalie baraka zako pote kote Mungu rehema.
Ndio Baba.
Mjalie kibali chako kote anakotembea Mungu rehema.
Ndio Yesu.
Hata Baba kwa ajili ya weekend ambayo inakuja Mungu rehema.
Ndio Yesu.
Ujalie ulinzi na rehema zako anapotembea Mungu rehema.
Ndio Baba.
Utawale huko anakotembea na kwa kibali chako Baba.
Tutawale Yesu.
Ukamtakase kwa damu yako takatifu Yesu Kristo.
Tutakase Yesu.
Baba ukaachilie kibali chako safari zake zote.
Achilia kibali chako Yesu.
Linde mchunge mzingire na kuta kwa Jehova Mungu rehema.
Tulinde Baba.
Katika kuhubiri kwake Baba naomba ukaachilie kibali.
Ndio Yesu.
Ukamuonekane ukapigana Mungu rehema.
Ndio Baba.
Asante Baba maana umetenda mikononi mwako.
Asante Yesu Kristo.
Asante maana umetupigania Mungu rehema Yesu
Asante
asante Bwana.
Kristo.
Baba.
Hata Baba kwa ajili ya watoto wote mikononi mwako Baba.
Ndio Yesu.
Siku ya kesho wanarudi mashuleni Jehova Mungu rehema.
Ndio Yesu.
Baba zidi kuwalinda na kuwachunga mikononi mwako.
Ndio Baba.
Walinde na waovu na njama zote na zote mikononi mwako.
Tulinde Yesu.
Baba ukaone watoto wote mikononi mwako Jehova.
Ndio Baba.
Achilia baraka zako na ulinzi wako Mungu rehema.
Ndio Yesu.
Hata Baba kwa ajili ya kazi zetu za mikono Baba, naomba kazikumbuka kazi ya kila mmoja Mungu rehema, ukailinde na kila muovu na muovu na njia zake zote, ukaitakase Baba kazi ya kila mmoja sawa na mapenzi yako, ututakase Baba, utumie sawa na mapenzi
Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Yes.
yako. Sema ni asante Baba, maana umetenda Yesu.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante kwa ajili ya kibali chako Baba, asante kwa uzima ambao umetenda Mungu rehema.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amina.